Lakini Yesu alikotutoa anajua mwenyewe kwa jina la Bwana. Unataka nikwambie kwa kifupi, Yesu alinikuta nikiwa katika hali chakari sana. Siku ya kwanza mchungaji anakuja kunishuhudia, alikuta nina bonge ya ndura juu, ilikuwa laba iliyojaa juu, alafu tunaweka taweka manguo mbele, alafu nimepiga jinsi mpoko ya enzi hizo miaka ya 90, alafu nimevaa na t-shirt inaitwa form 6, ndio najiandaa kwenda disco niruke viwanja. Mchungaji anakuja anasema Yesu anakupenda. Nikaona huyu mchungaji ananiletea noma hapa, analeta noma hapa, wakati mimi hapa nataka kuruka viwanja na ananiletea uduanzi. Nikamkatalia, akajaribu kubembeleza kwa kila namna Roho alivyomjailia, lakini nikamwambia hapana. Mpaka nakumbuka ushuhuda alionipa, alisema sikiliza, ninakuacha Mwakajaba, lakini walikuwa watu wawili wakati wakiwa kwenye viwanja kama hivi, injili inahubiriwa, mmoja wakiwa wamepanga kwamba baada ya mkutano waende kuvunja sehemu. Wakati wamejipanga hivyo, ghafla wakaisikia sauti ya Bwana, hiyo sauti iliyokuwa kinenwa na baba yetu ambaye ametangulia mbele za haki, mzee Moses Kulola, akawa anasema haleluya. Alikuwa anaivuta haleluya. Yule mtu akasikia toka mbali, akasogea kwenye viwanja akiwa yuko ndumu baraa, anasogea akajivuta na mwenzake. Wakati wa maombezi wanasema njoo kwa Yesu. Yule mwenzake anapoenda, mwenzake anamwambia oya, huyu ni mute bwana, siharibu promise ya baadaye. Kwa hiyo anampa ishara, ndio ishara zinazungumza, anampa ishara yule bwana, kwa sababu hajui nguvu ya Mungu ni ya pekee inajitegemea. Yule bwana akajikuta kwa machozi mengi, namna alivyofika kwenye madhabahu hajui mwenyewe afikaje. Yule mwingine akiwa mkaidi, amelaani vikali, akaanza kuondoka. Ile anavuka barabara, gari kampitia. Lakini pamoja na ushuhuda huu nikasema hamna, anatengeneza tu, anantisha tu huyu pasta. Enzi hizo ni mtu wa kuruka tu, ni mtu ambaye amechoka, amechakaa, lakini najiona kama mjanja, najiona kama mimi ndio mimi, hakuna mwingine duniani. Wakati unapata na moja mbili tatu, ziwe za malai za wapi, zote unazipuliza tu. Ndio maana huyu dogo wakati hapa anaigiza mambo hayo katika wimbo alioimba, amenikumbusha mbali. Nataka nikwambie wanadamu, ewe Mtanzania mwenzangu, mkazi wa Mbeya, hususan katika eneo la Mwakibete, Yesu anakupenda. Watu wa namna zote, wa viunga vyote, Yesu ni baraka. Nimemshuhudia akinitoa kwenye mauti, akinitoa kwenye shimo la uharibifu, akinitoa kwenye uangamizi. Leo ni mchungaji, leo ni mwalimu. Sema amina, sema amina kubwa. Sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Wengine anajiinua, hapana, acha tumshuhudie Bwana. Sema amina, sema amina. Hata aliponipitisha kwenye walimu wa sekondari, wengi walisema huku unapita sikuwaelewa, huku unapita sikuwaelewa, lakini kumbe ananiandalia walimu wa kufundisha wachungaji na wachungaji. Sema amina kubwa, sema amina kubwa tena. Lakini tulijiona enzi hizo hakuna yeyote anayetutisha, sisi ndio wenye dunia. Nataka nikwambie kama ambavyo Yeriko waliona wao ndio wao, wakilingia miungu yao, wakifikiri wao ndio wao, hakuna mwingine anayeweza kuwatisha. Ndio maana nataka nikwambie, jana tu mtakumbuka wamama fulani mlikaa kwenye mabenchi hapa, nilipoona mmesinzia, Roho akanikumbusha jambo, nikaambia msiba oye. Mnakumbuka jana msiba oye? Kumbe ninaposema msiba oye, huku askofu anapokea taarifa za watu waliofia kwenye kisima Isese jana. Mmoja yuko pale amefika kwenye mwamba, anatoboa mwamba, chemchemi likaruka, maji yakazidi, akazidiwa kule ndani. Waliochimba visima wanaelewa, maana hata kukiwa hakuna maji, lakini ukifika chini sentimita kadhaa huwa ni hewa ni nzito.
Sasa jumlisha presha na kuchanganyikiwa na kila namna, vikamzidia kule ndani. Mdogo wake naye alikuwa juu, anasema ashuke kumwokoa, naye akamezwa. Hivi tuna msiba wa mtu na ndugu yake wamelala, hawapo. Jana jioni kama hii watu wanakufa. Tunakuhubiri, unaona kama ni mchezo. Subiri shauri yako, ungelijua dunia sio rafiki yako. Jiulize sasa, wale ndugu wamelaleje? Wamelala bila Yesu, wamelala bila Yesu. Lakini wewe ikoje? Wewe ikoje? Maana mke wake ndiye mwinjilisti tuliye naye kwenye jimbo, mume wake alirudi nyuma. Wewe unacheza, unaleta mchezo.